Karibu sana Gathoni Wamuchomba.
Asante my small brother Mheshimiwa Gogoyo ambaye tunapelekana na yeye bunge sawa sawa. Nimefurahi sana kuona baba yangu pale. Mwathani agocwo baba. Asante sana. Kanitha Mwathani agocwo. Reverend, tumefurahi sana kuwaona. Wakristiano wa kanisa takatifu la PCEA, Mwathani agocwo. Muliokuo bado munajikakamua. Your Excellency, the Deputy President, yule nilichagua Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas, asanteni sana kwa kuja leo hapa Kajiado, kwa sababu mimi ni Mkajiado, kwa sababu when I was a small girl, when I was at the University of Nairobi, nikitoka jioni nilikuwa nakuja hapa Kajiado because my auntie, sister to my mother, is married here, na niko na kazini yangu pale anafanya kazi kwa county government ya Kajiado, ndio huyo Nyawira kwa hapo nyuma. Huyo ni kazini yangu, my first cousin, na anafanya kazi hapa Kajiado. Yangu ni kunyenyekea sana mbele za Mungu tukiwa katika ibada, kusema congratulations to this wonderful church. Asanteni sana for achieving 100 years of being strong in Christ. Congratulations for achieving the many things tumeambiwa leo. Congratulations for standing for the gospel of Jesus Christ. Amen. Na mkiendelea kusimama wima katika kanisa, muendelee kuongea ukweli na kunyenyekea mbele za Mungu na ukweli. Na kanisa mumetufurahisha sana, kwa sababu wakati mumeona maovu inatendeka katika nchi yetu, mumeongea kama kanisa na mukasema mumechoka na uongo, mukasema mumechoka na promises ambazo hazifiki. Ukweli si ukweli? Mimi ni mama ambaye amejifungua watoto na niko na mtoto wangu mmoja pale amekuja kusoma na mimi kanisa, na ninasikia uchungu sana nikiwa mama ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya. Tunaenda huko tunaambiwa kabla hujatibiwa lazima ulipe 3,500, 3,900. Your Excellency, former Deputy President, lakini wewe bado ni Deputy President wangu yule nilichagua. Juzi nilishinda na watu wangu kule Githunguri, na kuna mama rafiki yangu wa miaka 90 ambaye alienda hospitali akaambiwa hawezi tibiwa kama hajalipa 3,900 shillings. Na huyu mama amekuwa akienda hospitali na kadi ya NHIF na alikuwa analipa 500 shillings per month, lakini saa hii anaambiwa alipe 3,900.